Bunge TV, Bunge linakaa kama kamati ya bunge zima kuweza kupitisha mswada huu ambao unajadiliwa kwa siku ya leo. Mswada huu baada ya kusoma mara ya pili, bunge linakaa kama kamati ya bunge zima, na mswada huo ni mswada wa sheria ya viwanja vya ndege Tanzania wa mwaka 2024. Mheshimiwa Spika atarudi kama mwenyekiti na mswada huu utapitishwa kifungu kwa kifungu, na baada ya hapo Spika atamuita mtoa hoja na Spika ataweza kuwahoji wabunge baada ya bunge kurejea, na baada ya hapo itasomwa kwa mara ya tatu na kupelekwa kwa rais iweze kusainiwa na kuwa sheria kamili. Tuendelee kufuatilia.
Mheshimiwa tuketi. Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunge lako linakaa kama kamati kupitisha mswada wa sheria wa viwanja vya ndege Tanzania wa mwaka 2024.
Haya, tuendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jina letu lina mabadiliko ya serikali.
Weka kisemeo chako. Waheshimiwa wabunge, jina refu la sheria hii lina mabadiliko ya serikali. Wanaongeza neno uanzishaji ambalo halikuwepo hapo. Sasa kwenye haya marekebisho, wakati huo huo wameleta lile jina refu lingine liko wapi? Lile hilo.
Hili linatoka shughuli za Bunge lakini lina makosa.
Haya, ngoja ngoja kidogo waheshimiwa. Mheshimiwa Waziri, kuna
Na mtazamaji wa Bunge TV, ndivyo ambavyo hivi sasa wanakaa sawa hapo ili kuweza kuweka sawa.
Mheshimiwa Waziri, ili jina refu hapa kidogo Kiswahili nilishai kusema huko nyuma, kwa hiyo lazima niseme tena kwamba utungaji wa sheria kwa lugha ya Kiswahili bado kuna changamoto kidogo inayomkumba spika, lakini inabidi tuendelee kufanyia kazi.
Bila shaka wako tayari, tusikilize.
Kwenye hili jina refu tumesema sheria ya kuweka masharti madhubuti ya uanzishaji na hayo sasa yanayoendelea. Hivi ni sheria ya kuweka masharti madhubuti au ni sheria ya kuweka mfumo madhubuti? Ili tuwe tumetumia Kiswahili ambacho kimekaa sawa. Ni kwa ajili ya kuweka masharti madhubuti au kwa ajili ya kuweka mfumo madhubuti?
Mheshimiwa, nafikiri mfumo ni maneno sahihi kuliko masharti. Labda wataalamu wa Kiswahili watusaidie zaidi.
Tusaidiane jamani, mfumo madhubuti au masharti madhubuti? Haya, kama tungekuwa tunayasema maneno haya kwa Kiingereza tungesemaje? Masharti madhubuti, mfumo madhubuti, tungesemaje kwa Kiingereza? Wataalamu wako wapi jamani? Humu ndani hatuna wataalamu wa Kiswahili wala wa Kiingereza. Mheshimiwa Ole Lekaita, naona
Mheshimiwa, Kiswahili mimi sijui sana, lakini nadhani mfumo madhubuti nadhani ndio itakuwa sahihi zaidi.
Masharti kwa Kiingereza huwa tunaita nini? Tunaita nini?
Conditions.
Ehe, alafu mfumo pengine kwa Kiswahili litaitwa jina tofauti badala ya system kwa sababu ni lugha ya kisheria. Nadhani kuna neno fulani hivi huwa tunatumia tukitaka kusema mfumo. Sina hakika kama tunatumia neno system. Lakini mimi nafikiri mfumo linakuwa ni neno la Kiswahili linalokaa vizuri kisheria kuliko masharti. Yaani humu ndani tunaweza kukutana na masharti, lakini hii sheria kwa ujumla inaweka mfumo madhubuti wa uanzishaji, si ndio? Ama tusaidiane jamani, tuko kutunga sheria hapa. Hamna sina simu yangu, nyinyi mna simu zenu, hebu angalieni huko itakaaje vizuri, kwa sababu hii sheria pia kwa sheria tuliotunga wenyewe lazima ikatafsiriwe Kiingereza. Sasa ile tafsiri itakapokuja tusije tukaiweka katika sura ambayo haitakuwa imekaa vizuri sana. Masharti madhubuti, ukitazama huko kwenye simu zenu inasemaje?
Comprehensive system. So comprehensive. Comprehensive inakuwaje?
Tuangalie masharti madhubuti alafu mfumo madhubuti, au ni sheria ya kuweka mfumo wa uanzishaji, uendelezaji bila neno madhubuti, au madhubuti lazima liwe kwa haraka haraka. Mmeshalipata Mheshimiwa Ole Lekaita?
Mheshimiwa Spika, hapa inasema strict conditions ndio masharti madhubuti. Sasa sijui kama
Inasema strict conditions.
strict conditions.
Haya, hebu angalia mfumo madhubuti. Itakuwa strong system.
Inasema strict system.
Comprehensive system.
Inasema
Comprehensive.
Strict system.
sasa nadhani nia ilikuwa ni kuweka mfumo unaotosheleza au hebu angalia neno comprehensive. Linaitwaje Kiswahili? Sheria ya kuweka masharti.
Mtazamaji wa Bunge TV, ni mswada huo ambao unaendelea kuweka mambo sawa, lakini kikubwa ni kutafuta neno sahihi ambalo litatumika ili inapopitishwa kufikishwa sehemu husika kwa rais ili iweze kusika vizuri. Tusikilize kinachoendelea.
Ili jina refu, ngoja tutafute maneno mazuri ya kuyaweka hapa, lakini tuendelee. Tutalirejea jina refu la huu mswada. Au limeshapatikana? Ehe, Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa nazungumza kwa mara ya kwanza katika bunge lako tukufu, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kwangu na kuniteua kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kukupa ile English version ya sheria hii, ambapo kule tumesema kwamba ni an act to make provisions for effective development, comma, management, Operations and maintenance of airports. Kwa hiyo hapa dhana, an act to make provisions for effective development, management, operations and maintenance of airports, establishment of the Tanzanian Airports Authority and provide for functions and powers and other matters related thereto. Kwa hiyo gist ni ku make provisions ambazo zitapelekea kuwa na effective development.
Sawa, sasa shida iko kwenye hili neno effective, kwa sababu hapa kwenye marekebisho ambayo mmeleta serikali, maana yake tukitunga itaitwa effective establishment, kwa sababu mmeleta neno uanzishaji hapa. Sasa what is effective establishment? What is effective development? Si ni establishment, development na hayo mengine yote yaliyotajwa. Hilo neno effective hapo linakuwa kwenye sheria haliwi superfluous. Sasa manake hili neno effective tukalitafutie mwenzie. Hatuwezi kuwa na effective establishment. Lazima tuliache hapa mwanzo, manake hapa mwanzo pawe sheria ya kuweka mfumo wa uanzishaji na nini na nini, alafu tuende huko kwenye usimamizi, labda ndio usimamizi effective. Lakini haya mengine huku nyuma yanakuwa hayahusiki na hili neno madhubuti, kama ni lazima liwepo. Kama ni lazima liwepo. Hakuna umadhubuti kwenye kuanzisha jambo. Haya, na tuendelee kulifikiri wakati sisi tunaangalia hivi vifungu vingine, tuendelee kulitazama. Nadhani wakati tunapitisha vifungu, Mheshimiwa Waziri tazama, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, endelea kuangalia hii long title isomeke namna gani, ili wakati wa tafsiri isije ikaleta changamoto. Katibu.
Kifungu cha kwanza.
Kifungu kinafikiwa.
Kifungu cha pili.
Kifungu kinafikiwa.
Kifungu cha tatu kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha tatu kina marekebisho ya serikali. Kifungu cha tatu kina marekebisho ya serikali, wanaongeza maneno hapo au kupanga kuingia. Kitendo cha uvamizi kinyume cha sheria, maana yake ni kitendo cha kuingia au kupanga kuingia mahali au eneo lisiloruhusiwa au kuingilia taratibu za utendaji. Sawa, hili sioni kama lina shida, labda tu Mheshimiwa Waziri unaweza kufafanua kidogo, kwa sababu hapa tunaongelea kitendo cha uvamizi. Sasa ni uvamizi gani unaoweza kuwa ndani ya sheria? Si uvamizi ni nje, ni kinyume tu cha sheria. Yaani hapa tumesema tunafafanua kitendo cha uvamizi kinyume cha sheria. Kuna uvamizi unaoweza kufanywa kwa kufuata sheria ama wote ni uvamizi tu? Yaani kuna haja ya kusema kitendo cha uvamizi kinyume cha sheria? Tunaweza kuwa na uvamizi ambao umefuata sheria?
Mheshimiwa Spika, ukishafanya uvamizi maana yake umeenda kinyume cha sheria automatically, kwa sababu kama si uvamizi umeruhusika kisheria unaweza kwenda, lakini once ikija uvamizi, maana ya Kiswahili tayari umeshafanya kosa. Kwa vile nafikiri tutaiangalia kuweka vizuri, Mheshimiwa Spika.
Ndo tunaiangalia hapa sasa hivi. Kwa hiyo haya maneno kinyume cha sheria ni lazima yawepo ili ndo uitwe uvamizi, ama ni kitendo cha uvamizi alafu maana yake mmeshaweka hapo mbele?
Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwamba inaweza kujitosheleza yenyewe.
Haya maneno yanakuwa kwenye sheria yanaitwa superfluous. Naona wanasheria wameshika tama pale. Mheshimiwa Abdullah Mwinyi, haya maneno yawepo yasiwepo?
Kwa Maoni yangu yasiwepo, hayaongezi chochote.
Haya, asante sana. Kitendo cha uvamizi maana yake ni kitendo cha kuingia au kupanga kuingia na namna hiyo. Kwa hiyo kwa sababu ukishasema kuvamia tena ndio kuvunja kwenyewe sheria. Kwa hiyo hayo maneno yanaondoka hapo. Kwa hivyo kifungu cha 3, pamoja na marekebisho ya serikali na marekebisho yaliyofanywa sasa hivi na bunge kinaafikiwa.
Kifungu cha 4.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 5.
Kifungu cha 4 hakijaafikiwa wabunge, maana hakuna aliyeitika. Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 5.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 6.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 7.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 8.
Kifungu cha 8, ngoja kabla hatujafika cha 8. Hiki kifungu cha 6 waheshimiwa, kimeshapitishwa, lakini haya maneno ya pembeni ambayo kwenye tafsiri ya sheria huwa si ni maneno ya kuongoza tu, na yenyewe tafsiri yake italeta shida kwa sababu tunasema mamlaka ya mamlaka. Sasa ukitafuta haya maneno yake kwa Kiswahili hatuwezi kusema maneno mamlaka ya mamlaka. Ni either tuseme madaraka ya mamlaka au tuseme nguvu ya mamlaka, lakini hatuwezi kuweka mamlaka na mamlaka hapo hapo, kwa sababu moja inataka kusema authority, nyingine inataka kusema power of the authority, si ndio? Sasa lile power haliwezi kutafsiriwa kama authority, yani haiwezi kutafsiriwa kama authority hapa, yani authority, authority. Tutafika tu mahali, lakini naona mamlaka ya mamlaka kidogo inakuwa haijakaa sawa. Kwa hiyo tutumie neno madaraka ama tutumie nguvu. Kwa hiyo nguvu inaweza kuwa kwa Kiswahili chake labda ni itaitwa colloquial. Tumia madaraka.
Madaraka ni bora, madaraka bora.
Vyote viwili kwenye Kiswahili unaweza ukasema madaraka au nguvu, lakini sasa lazima utafute lugha moja, neno mojawapo ambalo litakaa kisheria zaidi kuliko lingine. Kwa hiyo litakalokaa kisheria zaidi huenda ni madaraka kuliko nguvu, si ndio? Kwa sababu nguvu ni kama ile unavyosema matumizi ya nguvu. Sijui inaeleweka? Yaani kwenye tafsiri ya kisheria ukisema mtu ametumia nguvu, sio yule anayetumia madaraka. Tumeelewana? Kisheria matumizi ya nguvu ni tofauti na matumizi ya madaraka. Kwa hiyo tukitumia neno madaraka linaweza kukaa vizuri zaidi hapa kuliko kuitwa mamlaka ya mamlaka. Kuna tatizo hapo waheshimiwa? Kwa sababu hata kwenye Kiingereza hatuiti authority of the authority. Tunaita powers of the authority. Si ndio jamani? Sasa hii power ya hapa Kiswahili chetu ili ikae vizuri tutumie madaraka. Tunakubaliana? Au kuna Kiswahili hakijakaa sawa? Naona kuna wataalamu wamefanya kakikao kule nyuma. Eti ni madaraka au ni nguvu? Madaraka eh? Naona hapa tutapiga kura sasa hivi. Haya, wale wakale kakikao kadogo kule nyuma, ni madaraka ama nguvu? Mheshimiwa Shigongo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kikao haka, sisi tunaonelea kwamba nguvu ya mamlaka ndio inaweza ikawa sawa, kwa sababu madaraka kwa tafsiri ya moja kwa moja, mimi sio Mswahili sana, lakini madaraka yana Yanakuwa anazungumzia kama ranks, kama rank, kama rank ndio madaraka, kwamba ulikuwa corporal sasa umekuwa sergeant, ndio tafsiri ya ambayo naiona ya haraka ya neno madaraka. Kwa hiyo hapo mimi nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kwenye sheria haiwezi kuathiri, neno nguvu lilikuwa inafaa kutumika. Asante sana.
Jamani, kamusi ya Kiswahili. Haya mheshimiwa,
Mheshimiwa Spika, tunaweza tukatumia uwezo wa mamlaka. Uwezo wa mamlaka.
uwezo. Uwezo tutakapotafsiri kwenye Kiingereza bado tutatumia neno powers au tutatumia ability?
Power. Power of the authority.
Uwezo,
Uwezo wa mamlaka.
ability kwa Kiswahili inaitwa nini?
Uwezo wa mamlaka.
Uwezo.
Haya, Mheshimiwa mbunge wa Muleba.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Ukisoma zile sheria zenyewe uwaga tunatumia mamlaka ya mamlaka, lakini kwa Kiingereza ni maneno mawili tofauti, lakini kwa Kiswahili mimi napendekeza libaki mamlaka, ile mamlaka ya mamlaka. Ni maneno mawili tofauti ukilisoma vizuri, ingawa kwenye Kiingereza ni maneno mawili tofauti, lakini kwa Kiswahili ni neno moja tulilonalo. Kwa hiyo ningependekeza ibaki mamlaka ya ile mamlaka ni nini. Ukiweka uwezo ni mambo mawili tofauti, ukiweka ability ni maneno mawili tofauti, lakini tulichokilenga pale ni mamlaka ya ile mamlaka.
Haya. Kuna mtu? Mheshimiwa Abdullah.
Mheshimiwa Spika, kwenye tafsiri tutafsiri maana na sio neno. Na madaraka kwa jinsi ilivyokaa inaweza ukaitafsiri kwa powers of authority. Sasa ninavyoona madaraka ya mamlaka imekaa vizuri zaidi kushinda kutumia neno nguvu.
Haya.
Japokuwa maneno yamefanana, lakini tafsiri yake kwa Kiswahili inakuwa tofauti.
Sawa. Sawa. Sasa madaraka, kamusi inasema mamlaka anayopewa mtu au nchi kufanya au kuamua mambo. Madaraka. Neno lingine mnataka nitafute lipi?
Nguvu.
Maana ya neno nguvu. Jamani, ngoja tuelewane jambo moja. Tuelewane jambo moja. Ndio maana nilisema hapa maneno mawili haya, madaraka ama nguvu. Kuna lugha ya kisheria. Kwa hivyo lazima utafute neno ambalo linakuwa na, kwa sababu tunatunga sheria ya Kiswahili, linakuwa na
Power.
sio linakuwa na power, linakuwa na muktadha wa lugha ya kisheria.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kitu kimoja.
Kwa hivyo lazima tunatunga sheria hata kama ni Kiswahili, hatuwezi tu kuweka neno kwa sababu lina maana fulani, lakini tunaweka neno ambalo litakuwa na, yani litakuwa na hiyo muktadha wa Kiswahili, wa lugha ya kisheria. Mheshimiwa mbunge umesimama.
Ndio nimesema Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba tuwe consistent katika ile sheria ya manunuzi ya umma tulitumia powers of the authority na ikawa madaraka ya mamlaka. Kwa hiyo for consistency sake, let's use the same madaraka.
Tumemaliza hiyo. Asante kwa kukumbuka Mheshimiwa mbunge. Huu mjadala wa Mheshimiwa bunge unaishia hapa. Madaraka ya mamlaka. Sawa, sasa sawa. Kwa hivyo kifungu cha 6, kwa sababu tulikuwa tumeshakipitisha, tunabadilisha marginal note. Tunabadilisha Maneno ya pembeni. Pembezoni, pembeni. Maneno ya pembeni. Lakini na pale penye kueleza itakuwa ni mamlaka itakuwa na madaraka ya kumtaka. Hayo maneno mawili. Tuko pamoja mwanasheria mkuu wa serikali na Mheshimiwa Waziri, tuko pamoja? Kifungu kilikuwa kimeshahojiwa hiki. Sawa, tumemaliza. Haya, tuko kifungu cha 8. Ulikuwa umeshakisoma katibu?
Nilikuwa nimesoma cha 7, soma cha 8 kilikuwa kidogo.
Twende cha 8.
Kifungu cha 8.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 9.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 10.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 11.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 12.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 13.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 14.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 15.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 16.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 17.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 18.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 19.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 20.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 21.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 22.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 23.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 24.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 25.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 26.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 27.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 28.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 29.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 30.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 31 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu kinaafikiwa? Kifungu cha mamlaka itakuwa
Mamlaka itakuwa na jukumu la
Haya, waheshimiwa wabunge, kifungu cha 31 kina marekebisho ya serikali kwenye maneno yale ya pembeni na pia kwenye sehemu ya kifungu kidogo cha kwanza yanafutwa maneno itakuwa na jukumu la na yanaachwa maneno haya yakishafutwa yanakuwa na neno inaweza. Kwa hiyo yatasomeka mamlaka inaweza kushauri kuhusu uendeshaji wa viwanja binafsi vya ndege vya Tanzania bara, wakati mwanzo ilikuwa itakuwa na jukumu. Kwa hiyo wanaweka maneno inaweza badala ya maneno ya itakuwa na jukumu la. Kifungu kinaafikiwa pamoja na marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 32.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 33.
Waheshimiwa wabunge, kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 34.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 35.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 37.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 38 kina marekebisho ya serikali.
Sawa. Waheshimiwa wabunge, marekebisho ya serikali yanafuta kifungu kidogo cha A namba ya Kirumi ya kwanza ambayo ilikuwa inasema anapatikana katika eneo lolote la kiwanja cha ndege. Hilo linaondolewa. Kwa hivyo tutafanya hapo namba upya. Kwa hiyo kutakuwa na 1, 2, cha tatu kitakuwa hakipo. Waheshimiwa wabunge, kifungu cha 38 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 39.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 40 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 40 pamoja na marekebisho ya serikali. Wanafuta nini?
Wana kwa kuongeza maneno kisichopungua miezi mitatu baada ya neno kifungo cha miezi
Kifungo kisichozidi miezi 6.
wanaongeza sasa kisichopungua miezi mitatu
Au kisichozidi.
na kisichopungua miezi mitatu na kisichozidi.
Kisichozidi. Haya, waheshimiwa wabunge, kifungu cha 40 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 41.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 42.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 43.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 44.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 45.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 46.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 47.
Kifungu kinaafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Kwagilwa ana marekebisho katika sura ya 6, anaongeza sura ya 6 mpya.
Mheshimiwa, marekebisho ya Mheshimiwa Kwagilwa ameniletea ujumbe kwamba ameyaondoa. Kwa hiyo ameondoa marekebisho yake yote. Tunaendelea.
Jedwali la kwanza,
Jedwali la kwanza, waheshimiwa wabunge, linaafikiwa.
jedwali la pili.
Jedwali linaafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya Bunge zima imemaliza kazi yake.
Bado ile nani ndefu. AG tumeshaipata? Haya, hebu tuletee hapa tuone inasomeka namna gani. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Kimei, hebu tuangalizie kwenye ile sheria tuliyotunga ya mamlaka uliosema. Inaweza kutupa mwongozo hapa pia. Haya, asante. Mwanasheria mkuu wa serikali.
Mheshimiwa Spika, tunapendekeza isomeke sheria ya kuweka masharti kwa ajili ya uanzishaji, uendelezaji, usimamizi, uendelezaji na utunzaji wa viwanja vya ndege, kuanzisha mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania na kuainisha majukumu na mamlaka yake na masuala mengine yanayohusiana na hayo.
Sheria, kwa hiyo mmerejea kwenye neno masharti, sio?
Tumeondoa madhubuti.
Aha, haya. Hebu naomba hicho ulichokisoma hapo. Masharti madhubuti.
Ya kuweka masharti ya usimamizi, uendeshaji, kuweka masharti kwa ajili ya uanzishaji, uendelezaji, usimamizi. Sawa, nafikiri hii inaweza kuwa sawa. Tufute hii neno madhubuti tu, the rest, kwa sababu masharti ya uanzishaji viwanja vya ndege viko binafsi, viko vya serikali. Haya, waheshimiwa wabunge, hapa yanabaki maneno jina refu, sheria ya kuweka masharti ya uanzishaji, uendelezaji, usimamizi, uendeshaji na utunzaji wa viwanja vya ndege na maneno mengine yanayoendelea hapo kama kuanzisha mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania na kuainisha majukumu na mamlaka yake na masuala mengine yahusianayo na hayo. Kuainisha majukumu. Sasa hapa neno mamlaka limerudi tena, hii kwenye mamlaka yake, au hapa tuliache, ama na hapa iwe na madaraka yake. Kiswahili kigumu kweli. Naam, hapa linabaki mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania na kuainisha majukumu na madaraka yake, kwa maana ya powers, si ndio? Hamna neno. Itakapokuja hiyo nyingine itatusaidia kwenye tafsiri. Tuko katika kujifunza kutengeneza, kutunga sheria kwa Kiswahili. Kwa hiyo mambo mengi tutajikuta tunaenda nayo. Sawa. Waheshimiwa wabunge, nadhani tukubaliane na hili pendekezo. Kama kutakuwa na sababu ya kubadilisha, kwa sababu ni neno mwanasheria mkuu wa serikali, kuna sheria ambayo imetungwa na bunge inayompa fursa ya kufanya marekebisho madogo kama hayo. Kwa sasa hapa paitwe jina refu, sheria ya kuweka masharti kwa ajili ya uanzishaji. Hivi haya maneno kwa ajili nani kaongeza tena? Sheria ya kuweka masharti ya uanzishaji, hii kwa ajili mwanasheria mkuu wa serikali, hii tutoe. Haya, sheria ya kuweka masharti ya uanzishaji, uendelezaji, usimamizi, uendeshaji na utunzaji wa viwanja vya ndege, kuanzisha mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania na kuainisha majukumu na madaraka yake na masuala mengine yahusianayo na hayo, yanayohusiana na hayo. Sawa? Haya, asante sana.
Naomba nione ile, nimeona ile sheria ya manunuzi. Ile sheria ya manunuzi, bahati mbaya kwenye kamati yetu ya bajeti tulikuwa tume suggest kwamba iwe ni madaraka ya mamlaka, lakini naona ilikuja kubakia mamlaka ya mamlaka. Imebakia mamlaka ya mamlaka, lakini tulikuwa tumependekeza kwamba
Sawa, kwa sababu tuko kama nilivyosema, tuko kwenye mchakato wa kutengeneza sheria kwa Kiswahili, jambo ambalo litaendelea kuwa kwenye mafunzo kwa muda kidogo. Kwa hiyo sasa tumejifunza kwamba hayo mawili ukiyaunganisha yanaleta hiyo changamoto. Mwanasheria mwingine amesimama.
Aha. Mheshimiwa Spika, hapa tumetunga sheria ya Tume ya Taifa ya Mipango kwa Kiswahili.
Nini?
Tumetunga hapa, bunge hili lilitunga sheria ya tume ya mipango na tulitunga kwa Kiswahili. Sasa labda tukiborrow hiyo construction yake, badala ya kuorodhesha haya mengi sana kwa sababu inaendelea, tungesema tu ni sheria ya kuanzisha mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, kuainisha majukumu yake na mamlaka yake na kuainisha masuala mengine yanayohusiana na hayo. Alafu hayo sasa ya usimamizi ya nini itakutana kwenye vifungu vinavyohusika, ikawa short.
Kuna muda hata mimi nilifikiri hivyo, lakini niliona changamoto baada ya kugundua kwamba huu uanzishaji sio yenyewe ndio inayofanya, yenyewe itafanya kazi ya kusimamia, kwa sababu kuna watu wanaanzisha viwanja vya ndege binafsi. Kwa hivyo nikaona kama tukiifupisha inaweza kuja na hiyo picha. Hebu tuitazame sote kwa pamoja, kwa sababu tofauti na hii tume, hii tume ina shughuli yake moja tu na imenyoka, yani kwa maana ya kwamba wote tunajua, lakini hawa wanaweza kuwa na hayo. Sasa si
Aha, Mheshimiwa Spika, ukisoma hii yote kuna kuanzishwa kwa mamlaka ya viwanja vya ndege ipo ndani, ambaye nadhani ndio kubwa kwa maoni yangu.
ndio iko hapa iko ndio ndio.
Hayo mengine ili kuweka masharti ya uendelezaji, usimamizi, ingeweza kufall kwenye masuala mengine yanayohusiana na uanzishwaji wa hii mamlaka. Kwa hiyo kama tukiborrow hiyo construction ya hii sheria ya mipango, tukisema kama kweli mamlaka ndio kubwa, uanzishwaji wa mamlaka, tukasema sheria ya kuanzisha mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, kuainisha majukumu yake na mamlaka yake, halafu tukaendelea sasa na masuala mengine yanayohusiana na hayo. Sasa hayo ya usimamizi, uendelezaji madhubuti na vitu kama hivyo, nadhani wataendeleza kwenye vifungu vya sheria na nani ikawa short bila kufanya ikaonekana kwamba huu uanzishwaji na usimamizi ndio kubwa kuliko actually hii agency ambayo inaanzishwa.
Sasa hapa tusaidiane. Kwanza huu uanzishaji ni hii mamlaka inaanzisha au mamlaka itakuwa ina vyake inaanzisha na wengine wanaanzisha? Tuelewane hapo, Mheshimiwa Waziri, ili tujue kama haya maneno ya mwanzo tuyafute. Ni hii mamlaka ndo itakuwa inasimamia uanzishaji wa viwanja vyote vya ndege au kuna ambavyo vinaweza kuanzishwa bila mamlaka?
Yes, ni sahihi mheshimiwa. Kuna baadhi ya viwanja vitaanzishwa na private sector, lakini sio specific hapa tunazungumzia viwanja vya serikali. Serikali leo inaweza kuamua kuanzisha kiwanja mji fulani, na hiyo ndio kazi ya mamlaka hii. Lakini private sector wanaweza kufanya jambo lao, na viko viwanja vingi sasa hivi vinasimamiwa na private sector, na wanaweza kuendeleza ama kuanzisha kwa kupata kibali kutoka TCAA.
Aya. Hoja ya mbunge ni kwamba hii sheria tukiichukua, tukiacha hii long form, tukaichukua hii sheria inahusu mamlaka ya viwanja vya ndege na kazi zake na nini, ndicho kilichomo humu, ama humu kimo na ambacho kiko nje ya mamlaka ya viwanja vya ndege, ili tukipe uzito kile ambacho sheria hii imekuja kufanya, alafu mengine yale tuyafanye ni ya ziada. Ndio hoja ya Mheshimiwa mbunge, Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Spika, sheria hii ni utekelezaji wa mkataba wa Chicago wa mwaka 1944 kiambatisho cha 14 ambayo inataka nchi wanachama na signatory wa Chicago Convention wawe na sheria inayoweka masharti ya uanzishaji, uendelezaji, usimamizi na uendeshaji na utunzaji wa viwanja vya ndege. Lakini pia mkataba ule unataka kwamba nchi mwanachama iwe na taasisi mahususi ambayo itakuwa inasimamia kazi hiyo. Kwa hiyo ukiangalia actually ni caption ya Annex 14 ya Chicago Convention. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nafikiri hivi ilivyokaa ni sawa sawa. Naomba kuwasilisha.
Sawa. Sasa je, kwa mfano tungeanza na sheria ya uanzishaji wa mamlaka ama sheria ya kuanzisha mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania na kuainisha majukumu na Madaraka yake kama alivyosema na masuala mengine yahusianayo na hayo, tunakuwa tumeenda kinyume na ule mkataba, au haya ya uanzishaji wa hivyo vya binafsi pia yatakuwemo, uendelezaji wa vya serikali na ubinafsi umo, usimamizi umo, uendeshaji umo, utunzaji wa viwanja vya ndege pia umo.
Ni mchango. Ni mchango. Mheshimiwa Spika, na mchango kidogo. Mheshimiwa Spika,
Unatokea wapi?
Mwambe.
Mheshimiwa Geoffrey Mwambe.
Geoffrey Mwambe. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya miundombinu na tulijadili hilo swala ambalo lipo mezani sasa hivi. Mheshimiwa Spika, kama utakumbuka, tunazo aina mbili ya utungaji wa sheria. Kuna utungaji wa sheria wa kuanzisha mamlaka. Ni kama ambavyo Mheshimiwa Bunge atakumbuka, mwaka jana tulipitisha sheria ya uchaguzi ambayo inaweka masharti ya uchaguzi na sheria ya tume ya uchaguzi. Ilikuwa ni sheria mbili tofauti. Kwa alichoongea Mheshimiwa mbunge aliyetoa hoja, ilikuwa ni mfumo ule wa sheria ya kuanzisha taasisi. Lakini hii sheria ni sheria ya viwanja vya ndege, sio sheria ya mamlaka ya viwanja vya ndege. Kwa hiyo hata sisi kwenye kamati yetu tuliridhika na hii submission kama ilivyo, kwamba sheria hii ni ya kutengeneza masharti pamoja na kuanzisha mamlaka. Kwa hiyo tulikuwa tunapendekeza ibaki hivi hivi kama ilivyo, kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Serikali amesema. Asante.
Mheshimiwa, naona makofi. Tatizo hapa asubuhi kuna makofi yamepigwa, nusura niulize sasa haya makofi yanaashiria nini? Mheshimiwa Geoffrey Mwambe, tusaidie tukianzia hapa kwenye kuanzisha hii mamlaka hapa, kuanzisha mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, kuainisha majukumu na mamlaka yake na masuala mengine yanayohusiana na hayo. Humo ndani yanakuwa hayamo haya mengine haya ya usimamizi, uendeshaji na
Katika hali ya kawaida Mheshimiwa Spika, eneo la kwanza la sheria hii ni kutambua utaratibu wa uendeshaji wa viwanja vya ndege hasa vya serikali kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alizungumza. Ndio eneo la msingi, ndio eneo kuu. Of course ukiangalia layout ya sheria ungeweza kusema ingetakiwa ianze part 2 baada ya tafsiri, itakiwa ianze masharti ya uendeshaji wa viwanja vya ndege, alafu baadaye ndio part 3 ndio iwe uanzishaji wa mamlaka ya kusimamia hayo masharti yapo juu. Ingawa of course tukasema kwenye kutungaji inaweza ikawa vyovyote vile. Kwa hiyo lengo kubwa hapa Mheshimiwa Spika ni kuanza na masharti, viwanja vya ndege viweje, usimamizi wake ndio taratibu na nini, alafu ya tatu ndio iwe nani atakayesimamia viwanja vya ndege.
Sawa, sasa sawa. Mwanasheria mkuu wa serikali, in any case hii ni long title. Huwa inaitwa long title for a reason, kwamba inawekwa humo mambo yote unayotaka yawemo, unaruhusiwa kuweka kwa sababu ni long title. Lakini hapa pengine mwanasheria mkuu wa serikali kama haitaleta shida, ili tusianze sasa kuipangua sheria hii sheria ianze na hilo ambalo linaonekana ni kubwa zaidi, ambalo kubwa zaidi ni kuanzisha mamlaka. Alafu haya ya usimamizi, uendeshaji na uendelezaji wa viwanja vya ndege, hapa kuna vya serikali vitaingia na hivyo vya binafsi, naona huku mbele kuna viwanja. Ina shida yoyote kukifanyiwa rearrangement ya hii long title, kwamba kwanza ina establish mamlaka halafu inafanya na haya mengine, ila yawepo kwenye long title. Kwa maana ipi? Tuanze na sheria ya kuanzisha mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania na kuainisha majukumu na madaraka yake, na tunarudi kuweka masharti ile ambayo sasa umeleta masharti yale yote yale yaambatane, si ndio? Ili tusiyapunguze hayo maneno, inaitwa long title for a reason. Ngoja andike vizuri katibu, maana itabidi asome hii long title inafananaje, alafu tutakamilisha hii kazi.
Vinarekebishwa na kuweka sawa. Na mchakato uliokuwepo hivi sasa, mtazamaji wa Bunge TV ufahamu kwamba sasa tunatengeneza sheria kwa kutumia Kiswahili na Kiswahili kilivyo kipana, kutafuta maneno sahihi ya kuweka. Umesikia hapo kuna baadhi ya maneno yamekuwa ni marefu sana, hivyo inahitajika kutafuta namna sahihi ya kuweka, lakini hivi sasa wanajaribu kuweka mambo sawa, kushauriana, kisha watarudi basi kwako kukufahamisha zaidi vile vifungu ambavyo vinatakiwa kuweka sawa na kupata maadhimio ya pamoja ya kamati hiyo. Na baada ya hapo sasa ndivyo ambavyo utaratibu kama ilivyo itamfikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na baadaye basi kupitishwa sheria hiyo na kuweza kutumika.
Sheria ya kuanzisha Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania na kuainisha majukumu na madaraka na kuweka masharti ya uanzishaji na uendeshaji, usimamizi, uendeshaji na utunzaji wa viwanja vya ndege na masuala mengine yanayohusiana na hayo.
Umesahau neno yake. Hebu. Haya, tusome.
Sheria ya kuanzisha Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania na kuainisha majukumu na madaraka yake na kuweka masharti ya uanzishaji, uendelezaji, usimamizi, uendeshaji na utunzaji wa viwanja vya ndege na masuala mengine yanayohusiana na hayo.
Waheshimiwa wabunge, hilo ndio jina refu kwa kadri lilivyorekebishwa. Tunakubaliana?
Mheshimiwa Spika,
Yuko wapi? Ehe, naam.
Mwambe bado. Mheshimiwa Spika, kama tutachukua hiyo long title ya namna hiyo, basi itatulazimisha turudi kwenye short title kuwa ni sheria ya mamlaka ya viwanja vya ndege na sio sheria ya viwanja vya ndege kama ilivyo sasa. Kwa sababu sasa emphasis imekuwa ni uanzishaji wa mamlaka. Kwa hiyo kama ni hivyo
Inakuwa iko sawa kwa sababu namna tulivyoipanga sheria tumeanza na uanzishaji wa mamlaka.
sawa. Kwa hiyo
Si ndio sheria yetu ilivyopangwa? Ama mimi niko nayo tofauti hapa? Hebu nenda kwenye sheria yako wewe, nakala yako inasemaje ya sheria yote?
na in fact mimi ndio nilichokisema hicho hicho. Nilisema kwamba kwa sheria,
Basi hicho hicho ndo kinachotufanya tuanzie na hapa, kwa sababu la sivyo inabidi tukaipindue sheria. Sasa kuliko tupindue sheria, bora tupindue long title.
kwa hiyo short title ibaki vile vile,
Short title inabaki hivyo hivyo.
sheria ya viwanja vya ndege.
Naam.
Okay.
Katibu,
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya Bunge zima imemaliza kazi yake.
Bunge linarejea.
Mtazamaji wa Bunge TV.